Cristiano Ronaldo alimsukuma mfanyakazi wa benchi la timu pinzani aliyejaribu kupiga naye selfie baada ya mchezo uliowakutanisha Al Nassr dhidi ya Al Khalij kumalizika kwa sare ya bao 1-1 kwenye mchezo wa ligi kuu nchini Saudi Arabia. Baada ya mchezo huo, Ronaldo alizungukwa na wachezaji wa Al Khalij na wafanyakazi waliokuwa wakiomba jezi yake, ambapo nyota huyo wa Ureno aliishia kumpa jezi mchezaji mmoja. Hata hivyo, hakujibu kwa upole wakati ambapo mfanyakazi wa benchi la timu ya Al Khalij alipojaribu kupiga naye picha na kuishia kumsukuma mtu huyo. Haikuwa siku njema kwa Ronaldo baada ya kushuhudia matokeo yenye kutia doa matumaini ya Al Nassr kushinda taji la ligi kuu nchini Saudi Arabia. Ronaldo pia alishuhudia bao alilofunga kufutwa baada ya kuotea na kufanya timu yake kuachwa kwa tofauti ya pointi 5 na klabu ya Al Ittihad ambao ni vinara wa ligi hiyo. Ronaldo amefanikiwa kufunga mabao 12 kwenye mechi 13 za ligi tangu ajiunge na Al Nassr, ingawa ripoti zinadai kuwa mshindi huyo wa mara 5 wa tuzo ya Ballon d'Or anataka kuondoka katika klabu yake hiyo mpya.